Leo tena mimi ni mtangazaji wako kutoka chaneli yetu inaitwa Maji Tiririka. Kipindi chetu cha leo kinazungumzia ni jinsi gani utavyoweza kumjua mwanamke mwenye nyege. Nazungumzia upande wa baba au wa kaka, kwa wale ambao wenye wenzi wenu, wenye wake, girlfriend. Utamjuaje mwanamke wako ana nyege leo? Utamjuaje mwenzi wako ana nyege leo? Utamjuaje mtu wako wa karibu leo ana hisia kufanya kitu fulani? Kitu cha kwanza ni njia tatu au njia nne ambazo zitakufanya wewe upate kumtambua. Wengi wao, wababa wengi au wanaume wengi hawajui wenzi wao wanapokuwa katika harakati za kwenda kujifanya tendo la ndoa. Kitu cha kwanza kwa mwanamke ambaye mwenye nyege ni rahisi sana kumtambua, japokuwa wengine hawajui. Kitu cha kwanza kinachotakiwa ufanye au ujue, kumfuatilia, anakuwa anacheka cheka. Kitu cha kwanza. Kitu cha pili, kubadilisha mikao. Kitu cha tatu, stori za mapenzi. Kitu cha nne, mwingine anapenda kuangalia movie za Kihindi, kwa sababu nikizungumza movie za Kihindi wengi wetu tunajua Wahindi waga wanadili na nini. Wahindi mara nyingi movie zao zinakuwa ni za mahabati. Mahabati, basi matashtiti, manakshi nakshi. Lakini wanakuwa hawadili na kisi, bali wanakuwa na yale maandalizi ya mapenzi. Basi unakuwa unajua kwamba mwenzi wangu leo anakuwa yupo katika hali fulani. Kitu cha kwanza kingine kinachotakiwa ujue, kama ana mazoea ya kukupigia simu, ana mazoea ya kukutumia message, basi hiyo siku itapofika au wakati utapofika, utaona message kwa wingi zinaingia, hasa message za mahaba, message za mapenzi, message za kuchekacheka, maswali, vicaption, vikopakopa. Mwingine mwanamke anakuwa hadi na nguo mzuri ya kuvaa, nguo za kukutamanisha wewe, unamuita girlfriend wako nyumbani kwako, leo unahitaji uje. Huenda kwa wewe hujamuita kwa sababu ya nini? Ya kufanya seksi. Lakini mara nyingi wanawake sisi tunakuwa hatupendi kufanyeje, kumwambia mwanamke au kumwambia mwanaume au kumtamkia kwamba leo mimi najisikia nyege, najisikia kufanya mapenzi. Wanawake wengi kusema ukweli waga hatuwezi kuzungumza, bali tunakuwa na vishawishi na dalili kwa mwanaume ambaye mwelevu na anaelewa. Nadhani kwa wale waelevu wanaelewa kwamba huyu ana nyege. Au kwa maskani nyingi wengi wao unakuta wanakaa kijiweni, wanaume wanakuwa wanazungumzia, dada anapita, basi kila wakati atakuwa anajipitisha pitisha, anaenda anarudi, anaenda anarudi. Ukimuita tu anakuwa anacheka cheka, kitu kidogo umemwambia anacheka cheka, basi ujue huyo ana uhitaji wa kitu fulani. Sasa mtu huyo utapomchukua na kumpeleka nyumbani, au wewe mwanaume utaporudi nyumbani na kuona dalili hizo kwa mwanamke wako kwamba huyu mwanamke wangu mbona leo yuko hivi. Alafu kitu kingine, aishi kwenda chooni. Kila wakati anakuwa anaenda chooni. Kila wakati anapenda makumbato na wewe, kama umekaa, una chati, wengine una mapisi. Mwingine unakuta anapenda kuangalia mpira, mwingine anapenda kucheza game, mwingine anapenda kuangalia tamthilia, mwingine anapenda kuangalia chochote kile. Sasa unakuta mwanamke aishi kuwa karibu yako, unakuta anakaa labda anakupiga busu, hauna kitunusi, hana tabia za kukamua kamua vijipelepele, vijitunusi tunusi, lakini utakuta siku hiyo itafika atakwambia, baby una kitu hapa, au anaweza kwambia tu una kitu fulani hivi, kwa kukutishia tu wewe utajua ni kitu fulani, basi ili mradi tu akuguse. Lakini wewe mwanamume unakuwa uelewi. Sasa natakiwa ujue hizo kanuni au hivyo vitu ambavyo unakuwa unafanya, ujue kwamba huyu mwanamke wakati huu yupo katika kwenda, anahitaji kitu, mapenzi. Kwa hiyo utapogundua hivyo vitu, basi ujue mwenzi wako ana uhitaji wa kutaka kufanya mapenzi. Au mwingine anakwambia, mume wangu leo nataka tukaoge wote, na uko chooni mnapoenda kuoga, basi lazima atajiinamisha inamisha, mara kakugusa hapa, mara mume wangu njoo nikusugue, mara baby nisugue huku sijifikii. Mwingine akuwekeage mswaki kwenye dawa, labda ana tabia labda ya kupiga mswaki kwa siku mara tatu. Labda atakupigisha mswaki, atakwambia, baby, mbona upige mswaki na meno ya juu, ili mradi tu umguse au mtazame, lengo lake litimie. Mwingine huko huko chooni anakwambia, baby, hebu niangalie hapa na kipele. Wanawake wengi mara nyingi wengi wao wanakuwa na sumu za makalio. Tuwe wa kweli jamani, Ndio maana nasema hivi, inatakiwa ujue mwenzi wako anapokuwa na hisia ya kufanya tendo la ndoa. Kuna vitu vingi ambavyo akivifanya wewe ukiviona kwake, kwako vitakuwa vigeni, lakini hivyo ndivyo viashiria vya mwanamke. Baadhi ya wanawake wengi wanakuwa wanazungumza kwa vitendo. So wewe kakaangu unanitazama, wewe baba unanitazama kwa wakati huu au kwa saa hii, labda upo ofisini, uko barabarani, uko kwenye biashara yako, unanisikiliza kwa wakati huu, naomba uzingatie hivi vitu ambavyo ninavyokuambia mwanamke ambavyo anakuwa navyo anapokuwa anahitaji kufanya tendo la ndoa, anavifanya kwa mwanaume wake, wewe unakuwa hujui. Hivyo ni vitu ambavyo nataka uzingatie. Kitu cha kwanza, anaweza kukwambia baby, unataka nikupikie chakula gani leo? Baby, unataka nikuandalie nini? Baby, unataka leo ukitoka kazini unaelekea wapi? Au utaniletea zawadi gani? Basi ujue kabisa kwamba huyo kuna kitu anakihitaji, na utapofika kama ana kawaida ya kukupokea, lazima atakupokea. Kama yuko na mtoto au mashoga zake pembeni, basi atajitahidi sana kuambia watoto, we fulani, baba yako muone. Lakini pia wakati mwingine anafanya hivyo sio kama akuoni au anashindwa kukupokea wewe. Tayari anakuwa ameshazidiwa, kwa sababu mwanamke anapokuwa yupo katika nyege, yupo katika hisia ya mapenzi, huke huu unatema. Wakati mwingine anashindwa, amekaa katika kundi la watu. Wakati mwingine hajiwezi kabisa, anachoka. Mwingine anakuwa anasikia homa, mwingine anakuwa anasikia aibu, mwingine anakuwa hatoki nje. Kwa hiyo pale unapomtazama tu, akikutazama tu usoni tayari ushaingia ndani, kakukumbatia, kakupiga busu, utasikia pole mume wangu, pole bibi wangu, pole boyfriend wangu, pole, vitu vingi sana. Alafu utaona anaweza kupapasa papasa, yani mipapaso chini kuanzia hapa au kuanzia hapa aishi. Kama wewe mwanaume hisia zako anajua kabisa mume wangu hisia zake zipo kwenye maziwa, basi atachofanya hatadili na kifua. Kama anajua mume wangu hisia zake ukimpapasa papasa, ukimpiga mabusu, atadili na mabusu. Kama anajua boyfriend wangu hisia zake labda zipo katika kumlalia, atakulalia, lakini siku hiyo malalo yatazidi.